Sifa, sifa, sifa nyumbani mwa Bwana e, sifa haleluya. Sifa, sifa, sifa nyumbani mwa Bwana e, sifa haleluya. Sifa haleluya. Oh, sifa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Mulunda, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu lengo letu ni moja tu, kuihubiria Injili ya Kristo. Kwa hiyo mimi nimeona uimbaji wa Tanzania umesaidia sana kwa sababu sasa hivi nyimbo zinafika mpaka vijijini, nyimbo za Injili zinafika mpaka vijijini, kwa sababu unajua mwimbaji, mimi nasemaga siku zote mwimbaji ni ana kanisa kubwa kuzidi hata mchungaji. Kwa sababu gani? Mwimbaji ni mchungaji, anawachunga watu kwa njia ya nyimbo za Injili. Kwa hiyo mimi nimeona kwa Tanzania hapa imefanyika baraka sana. Watu wengi sasa hivi wanatamani kuimba, wengine wanatamani wakiokoka sasa hivi kumsikia mtu anaokoka, ukimuuliza unataka kufanya nini kanisani? Ah, mimi naona mtumishi wa Mungu, mimi nianze kuimba. Kwa hiyo imefanyika baraka baraka sana. ENGELBERNAD kwanza ni mdada ambaye ana heshima na ni mdada ambaye anamjua Mungu. ENGELBERNAD ni mdada ambaye pia ana discipline, pia ni mdada sio mwongeaji sana. Sifa kubwa ya ENGELBERNAD, sio mwongeaji sana. Ni mtu ambaye nampenda sana. Alafu Mungu huwa anamtumia sana, nyimbo zake huwa ni nyimbo zinaishi, sio nyimbo ya kusema unazisikia leo kesho umezichoka. Pana, ni nyimbo ambazo zinaishi. ENGELBERNAD labda mi niseme tu najifunza kwa namna yake ya kuongea. Jinsi anavyoongea ni mtu ambaye hana sifa nyingi sana. Na akiwa anahojiwa ni kama vile ni mtu bado hajajua kitu, anatamani kufika sehemu nyingine, bado anaendelea kujifunza. Sio mtu ambaye anaongea ni kama kana kwamba amejua. Hicho ni kitu ambacho anakipenda sana kwa ENGELBERNAD. Ni kama nilivyoongea mwanzoni kwamba sio mwongeaji sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakitamani sana. Mimi kazi yangu ni muziki tu. Ni mwalimu, nafundisha muziki, nafundisha voice. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, ndio kazi yangu ambayo nafanya kabisa, ndio kazi ambayo Mungu aliyoniitia. Kwenye eneo za biashara tulijitahidi lakini havikunani kabisa. Kwa hiyo nimeamua niingie kwenye kazi yangu kwa sababu voice nilisomea kabisa. Nilizaliwa na kipaji cha kuimba lakini nilisomea voice pia. Kwa hiyo ni mtu ambao wanafundisha vikundi, sehemu wanakuhitaji, unaenda unafundisha, basi ndio kazi yangu mimi hiyo. Sisi ambao tunaosimama sana mbele za watu tunatakiwa kuwa makini sana. Afadhali hata ambao washirika wanaokaa ambao wanatusikiliza sisi. Lakini kwa sisi ambao tunaosimama madhabahuni siku zote ni watu ambao tunatakiwa kuwa makini sana. Usije ukatokea mwisho wa safari ukawa daraja ya watu wanapita lakini wewe ukabaki. Kwa hiyo tuzingatie sana kuhubiria injili ya Kristo, tuipe kipaumbele afu mengine yatafuata baadaye. Instagram natumia Official Patrick Mulunda. Official Patrick Mulunda utanipata Instagram. YouTube natumia Patrick Mulunda. Sijabadilisha nani jina kwa sababu sitaki upate shida sana.